Okay, karibu sana, natumai jambo na mimi pia si jambo. Niko hapa nikuendelee kuletea habari mbalimbali za michezo. Sasa bwana, Yanga kwa kipindi cha karibuni wamekuwa na ubunifu mkubwa sana wa kuvutia mashabiki wao kwenda kwenye mechi zao kubwa, sasa mechi za kimataifa na mechi za kubwa kubwa. Kwa siku za hivi karibuni wamekuwa na siku kama ya Aziz Ki Day au wameshakuwa na Max Day. Sasa siku ya jana walikwenda Zanzibar kufanya kikao na waandishi wa habari ambacho kilichowapeleka kule ni kuzindua siku rasmi ya Bacca Day. Utaratibu huu umekuwa ukiwavuta sana mashabiki wengi kwenda uwanjani na kufurahia pamoja na timu yao. Baada ya kuzindua uzinduzi wa Bacca Day, rais wao Engineer Hersi alizungumza haya na nukuu: "Tumekuwa na kawaida ya kuwapa wachezaji wetu siku maalum. Tulikuwa na Max Day, Aziz Ki Day kwenye michezo yetu ya kimataifa tukiwa nyumbani kwa nia ya kuongeza dhamana ya kuwatangaza wachezaji wetu kutokana na mchango wao katika klabu yetu. Leo tunatangaza rasmi mechi ijayo dhidi ya Al Ahly SC itakuwa ni siku ya Ibrahim Bacca. Tokea amejiunga na klabu yetu, kiwango chake kimeimarika kwa kiasi kikubwa na sasa ni mchezaji muhimu Young Africans na timu ya taifa, Taifa Stars. Tumechagua kuja Zanzibar kwa lengo la kuzindua Bacca Day kwa sababu yeye ni mwenyeji wa hapa. Lakini tumeenda mbali zaidi kwa kutumia tukio hili kuongeza mapato ya klabu yetu. Hivyo tumeingia mkataba na Zanzibar Investment Promotion Authority ZIPA wenye thamani ya milioni 20 pamoja na Zanzibar Revenue Authority ZRA wenye thamani ya milioni 20 kwa siku 7 pekee." Mwisho wa kunukuu. Haya ndo maneno ambayo aliongea rais wao Engineer Hersi wakati wa uzinduzi wa Bacca Day. Hapa Yanga asilimia ngapi kwa ubunifu ambao wamekuja nao? Maana ubunifu unaonekana kweli unavuta mashabiki wengi uwanjani. Sasa baada ya kutoka kwa tamko hilo kutoka kwa rais huyo, wahamasishaji wa timu yao sasa Ally Kamwe alikuja na kuja na vazi la siku hiyo, ambapo siku hiyo amewashauri mashabiki wa Yanga kuja uwanjani wakiwa wamevalia misuli kama vazi la mtoko wa siku hiyo ya mechi ya Al Ahly. Hivyo siku hiyo watavaa kama unavyoona hapo kwenye picha vazi la msuli pamoja na jezi, na amesema kwamba ukiingia uwanjani inabidi utoe uonyeshe tiketi, pia uonekane umevaa vazi la msuli. Hayo ni machache tu.
Naomba usisahau kusubscribe, like, gonga alama ya kengele ili uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tunapoziweka. Asante sana.